Ambao tunaupata kwa kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana abariki sana. Hatumwamini Bwana wetu Yesu Kristo kwa sababu yeye alikuja kama mwanadamu ili tumwamini, bali tunaliamini neno lake kwa sababu neno ambalo alisema alikuwa anazungumza kuhusu Mungu mwenyewe. Bwana abariki sana. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 5 inasema, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana wabariki sana. Biblia inasema kwamba yule anayeushinda ulimwengu, ulimwengu si hao wanadamu wanaoishi. Ulimwengu unaweza kuwa kitu chochote ambacho kiko humu duniani. Hata wanadamu wale wasiomjua wanaweza wakaitwa ulimwengu. Bwana wabariki sana. Lakini Biblia inasema kwamba yule ambaye anaweza kuushinda ulimwengu, kwa sababu ulimwengu una mambo mengi. Ulimwengu kuna watu ambao wanafundisha watu watoke katika kumwamini Mungu ili wapate kuamini maneno yao wenyewe yanayoelekeza katika uharibifu. Bwana wabariki sana. Ulimwengu una watu ambao walikataa, na Biblia imesema kwamba kuna watu waliumbiwa uharibifu. Bwana wabariki sana. Sasa ulimwengu kuna watu aina hiyo ambao wanatoa watu katika laini ili waweze kupotea. Bwana wabariki sana. Sasa Biblia inasema yule ambaye anaweza kushinda ulimwengu ni nani? Anasema yule anayemwamini Bwana wetu Yesu Kristo peke yake. Hatuwezi kumwamini tu kwa kusema ninaamini, ninaamini, lakini lazima tuamini katika mioyo yetu. Lazima tuamini pia kwa kusema na tumaanishe yale unayosema kwamba tunamwamini. Unaweza ukamwamini hata kama mambo yanaonekana hayawezekani, lakini katika mawazo yako unaamini ya kwamba hata kama iko hivi, lakini najua inawezekana. Ni kwa sababu Kristo yuko ndani yetu. Bwana abariki sana. Sasa huyo ndiye anayeweza kuushinda ulimwengu, kwa sababu ulimwengu umeshinda watu wengi kuushinda, lakini Biblia inasema kwamba yule anayemwamini Bwana wetu Yesu Kristo ana hiyo cheti cha kuishinda dunia. Bwana abariki sana. Mstari wa 13 inasema, nimewaandikia nyinyi mambo haya ili mjue kuwa mna uzima wa milele ninyi mnaoliamini jina la mwana wa Mungu. Bwana abariki sana. Yaani wale wanaoamini sasa wana uzima wa milele. Na huu uzima wa milele tunasema mara nyingi ya kwamba hatungojei siku fulani ije ili tuweze kuipata. Hapana, uzima wa milele tunao sasa na kuendelea, kwa sababu tuko katika ufalme wa Mungu, na ufalme ni ufalme wa kiroho. Bwana abariki sana. Sasa sisi tunayeliamini jina hili tuna uzima wa milele. Hiyo ni garantii. Mungu ametuhakikishia kwamba tukiamini tuna uzima wa milele. Bwana abariki sana. Kwa hivyo wenye kushinda ulimwengu ni wale wanaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Sio hivi hivi tu, sio wale wanaosimama na kuhubiri lakini wanahubiri mambo mengine. Bwana abariki sana. Ile injili ya kupotea, lakini ile injili ambayo ni ya ukweli, ya kwamba ni sisi tuliamini hili jina kwa sababu Mungu alimpa jina linaloshinda majina yote. Bwana abariki sana. Jina la Yesu Kristo. Juzi nilisikia kijana mmoja mdogo sana alikuwa anasema kwamba alikuwa anahubiri neno la Mungu. Akasema mimi siwezi nikaitwa mkuu. Umesikia watu wanaitwa huku nje greater, wakubwa, wakuu, hivi na hivi. Anasema tunaye mkuu mmoja peke yake ambaye ni Mungu peke yake. Kwa hivyo sisi tukimwamini, tulihubiri jina lake, tuna uzima wa milele, lakini sisi ni wana katika huo ufalme. Huyo kijana alikuwa anasema, Bwana abariki sana. Kwa hivyo mkubwa ni mtu mmoja, ni Mungu mmoja peke yake. Yeye ndiye mkuu. Kwa sababu ametupatia huo uzima wa milele, tunatawala katika ufalme wake wa kiroho. Bwana abariki sana. Amen.